Clavery maarufu kama Malaika, karibu katika studio zetu.
Asante sana.
Safi. Zamani ulikuwa unavaa kipini hapa bwana. Sasa hivi vipi?
Kadri siku zinavyoenda umri nakuwa na vitu vinabadilika.
Kwa sasa hivi umekuwa.
Kwa sasa hivi nimekuwa.
Kwa kuwa au umekuwa sasa hivi.
Nimekuwa kuwa.
Ushafikisha 30?
Bado.
Sasa unajuaje kama umekuwa? Kikua sasa inabidi kuna umri fulani wa kiutu uzima unafikia
Kwani kuhesabiwa kwamba ni mtu mzima ni miaka 30?
au umekuwaje?
Nafikiri kuanzia 18 na kuendelea.
Watu wengine wanakuwa umri hapo, wengine wanakuwa wewe umekuwaje?
Nimekuwa kiakili, kiumri, yeah, kila kitu.
Na kimuonekano. Kwanza habari ya Marekani, umekaa kama miezi 5 Marekani.
Yeah.
Yes, ilikuwa ni show peke yake au kuna mambo mengine kule?
Hakuna kitu ambacho kimenipeleka kule, ni show na kujifunza zaidi.
Show miezi 5 bwana, vipi?
Yeah. Uzuri wa kwangu mimi nilipata bahati ya kwamba sikwenda tu kwamba nafikia hotelini, gharama za hoteli kwamba wataniharakisha na kutoka, hapana. Nilikuwa na mamangu kule ambaye
Aha.
ni mtu ambaye namuita mama, ananisaidia kwenye vitu vingi kama nipo nyumbani.
Kwa hiyo ilikuwa kama uko nyumbani pia.
Kwa hiyo shughuli zangu zikawa zinapangwa kwenye utaratibu, naweza kupata muda mwingi sana kuweza kuijua Marekani, kujua wasanii wa Marekani.
Na tutarejea hapo kuhusu Marekani, lakini kwanza mtazamaji angependa kujua uliingiaje kwenye muziki, nini kilikuvutia ama safari yako nzima kwenye muziki ilianzaje?
Yeah. Nilikuwa napenda kuimba toka nikiwa mdogo, lakini sikuwa najua kwamba nitasaidiwa vipi kuweza kufika hapa nilipo. Kwa hiyo siku moja nimemaliza shule mwaka 2010 form 4.
Form 4 sasa.
Yes, baada yes.
Miaka 7 iliyopita.
Mzee kidogo.
Veterani. Naam.
Yeah, baada ya hapo nikaingia kufanya kazi. Unajua ukishamaliza shule afu lazima uanze kuhangaika sasa, una hamu na wewe ya kutoka kufanya kazi.
Na kwa hiyo na mawazo ya kuendelea na shule. Ulitamani kufanya kazi muziki.
Kwa kipindi ambacho nilikuwa nasubiria matokeo, ilibidi nianze kufanya kazi mwenyewe.
Aha.
Kwa hiyo nikawa nimefanya kazi kwa Adam Juma, ambao nilikuwa nimejisogeza sasa karibu na muziki. Ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda, lakini nikaona nijisogeze tu kwa Adam
Aha. Na wakati huo Adam Juma ni mmoja wa madirekta wakubwa mjini.
wakubwa. Yes. Siku moja Chege akaja kwa ajili ya kufanya booking ya video. Then akaja na wimbo wake tena mwingine ambao anataka afanye na msanii, lakini akawa ametoa mawazo kwamba hataki msanii ambaye ni ameshazoeleka.
Mkubwa. Kwamba ile msanii famous ataki.
Yes, anataka msanii mpya kabisa.
Underground maybe.
Yes, kwa hiyo akawa amemwelekeza akamwambia kuna msichana anaimba hapa. Akanisikiliza akaniambia anafaa. Kwa kuanzia pale ndo safari yangu ya muziki ilipoanzia. Tukatoa nyimbo inaitwa Uswazi Take Away.
Sasa sikia wewe, wimbo wa kwanza uliokuonekana.
Yes. Wa kwanza kabisa kwa mimi kuonekana. Then baada ya hapo nikakaa kimya kidogo kwa sababu sikuwa naelewa, nilichanganywa na ule umaarufu wa Uswazi Take Away wa haraka.
Wa haraka, maarufu wa haraka.
Watu wakawa wanasema Malaika Malaika, afu na nyumbani pia matokeo yalipotoka, kwa sababu ule wimbo ulitoka ndo matokeo sasa yanaanza kutoka.
Yakagongana.
Yakagongana, nimefeli, natakiwa kurudi darasani, yani afu kiangalia tayari ushakuwa maarufu, nikaona siwezi tena kurudia.
Matokeo yalikuwa ushakuwa maarufu.
Kwa hiyo nikakaa kimya tena nikajipanga, ndo nikaanza sasa muziki rasmi mwaka 2013.
Kusimama sasa peke yako. Na ilikuwa ni muda gani baada ya kutoa wimbo na Chege?
Yes, wimbo wangu wa kwanza kama miaka miwili au mwaka mmoja nadhani.
Mbona kama muda mrefu sana, wakati tayari ushapata umaarufu mkubwa.
Kulikuwa kuna vitu vingi vya mimi na wazazi kuhusiana kurudi shule.
Na kulikuwa na mvutano hapo.
Yes, lakini pia tayari nilikuwa nishaingia kwenye muziki, naona kabisa kwamba kuna watu tayari nishakutana nao, watu wa Bagamoyo, tunafanya wote muziki, tunafanya live band. Yaani nikaona kabisa kwamba mbona hivi vitu vinajichanganya hivi, lakini mwisho wa siku wazazi walinielewa nataka nini na kunisupport.
Kubariki.
Yeah.
Na wimbo wako wa kwanza uliachia upi, ambao wewe ndio wimbo wako wa kwanza kabisa umeandika mwenyewe na kuimba mwenyewe?
Nyimbo zangu zote naandika mimi mwenyewe. Kasoro Rarua pia kuna watu ambao nilishirikiana nao, lakini nyingi nimeandika mimi mwenyewe. Wimbo wangu wa kwanza unaitwa Nenda, haukutokaga rasmi.
Wimbo wa kwanza kabisa kurekodi.
Yes, ni wa kama Zuku, haukutokaga rasmi, lakini wimbo ambao nauhesabia kabisa ulioniingiza kwenye game, kwa sababu ndio nyimbo yangu ya kwanza, alafu iliniingiza kuwa msanii katika KTN.
Ramani ya muziki.
Yes, kuwa kushindania mashindano ya kuwa mwanamuziki bora. Mwantumu.
Mwantumu.
Yes, ambao pia huwa najivunia sana kwa sababu niliimba kwenye style ya tofauti ambao wengi walinikatisha tamaa, lakini uliniweka kwenye ramani ya muziki, yani watu walinifahamu mimi ni nani.
Na pengine Mwantumu kama watu haufahamu sana kama na Wararua, hebu tupe walau maneno mawili kidogo hapa tu tukumbushe Mwantumu inaimbwaje.
Okay, na tatizo la kusahau pia nyimbo zangu.
Unasahau? Basi mkumbuka hata mistari miwili mitatu ili watu wafahamu Mwantumu ni wimbo upi wa Maua.
Kisichoridhiki wanasema kiliki, ng'ombe wa masikini hazai. Mwantumu alipata mzungu na mzungu alimchumbia kwa kutaka kumuoa.
ili wajenge familia. Baada ya muda mzungu alikwenda kwao kufanya mipango kwa ajili ya harusi yao. Yeah, ni wimbo ambao niliutunga, ni story ambayo nilikuwa nimepewa na mama. Kwamba yeah, ni kisa cha kweli.
Kisa cha kweli.
Kijijini kwao alitokeaga msichana ambaye alipendwa na mzungu. Kwa kipindi hicho wazungu yani kuwaona, yani unajua mnakaa mnawashangaa.
Mzungu ni dili.
Yes. Kwa hiyo akawa ametokea kumpenda msichana mmoja ambaye alikuwa ni rika yao.
Okay.
Akampenda kama jinsi alivyo, alikuwa na rangi nyeusi unajua. Baada ya hapo mzungu akaondoka kama miezi kadhaa, akarudi akamkuta huyu mpendwa na mzungu, yani kijiji kizima kinamtizama, akawa amebadilisha mwili wake kwa kujichubua.
Black beauty ile.
Kwa hiyo mzungu alipokuja akasema, no, sikukuacha na ngozi hii, mimi sikujui wewe.
Oh. Na mimi nikupenda kwa sababu ni mweusi.
Yes. Kwa hiyo akawa amepoteza bahati yake.
Amemwacha. Na nyimbo zako nyingi unakuwa unaimba mapenzi sana. Kwa nini uimbi tofauti, labda mambo ya kijamii au uimbi shughuli nyingine, lakini unaimba mapenzi, umebase kwenye mapenzi. Kwa nini? Au kwenye mapenzi ndio kuna dili?
Hapana. Yeah, kuna deal. Kuna deal kwa sababu ndo mziki ambao sasa hivi vijana wengi tunatamani kusikia mapenzi. Yaani dunia ina stress nyingi, lakini kwenye mapenzi pia unakuta unaburudika pia. Lakini vile vile muziki wangu pia unaimba mapenzi, lakini na kufundisha. Ukiangalia kama Mwantumu pia nafundisha.
Aha. Ambayo ndio inacheza hewani pale.
Yes.
Basi msikilizaji, tumpe mtazamaji fursa ya kusikiliza wimbo wa Mwantumu japo kwa sekunde chache ya ufahamu ni upi hasa ambao tulikuwa tunauzungumzia. Mtazamaji, huu hapo ni wimbo wa Mwantumu wa kwake Malaika. Hebu pata fursa ya kusikiliza na kutizama japo kwa dakika chache.
Kisichoridhiki wanasema tiliki, ng'ombe wa masikini hazai. Mwantumu alipata mzungu na mzungu alimchumbia kwa kutaka kumuoa ili wajenge familia. Baada ya muda mzungu alikwenda kwao kufanya mipango kwa ajili ya harusi yao, akamwachia nyumba na mavumba kibao. Ila kisichoridhiki siku zote huwa hakiliki. Mzungu kurudi ya kuamini macho yake, kumuona Mwantumu kama siyo yule wake. Maziwa juu kaya tutumua, nyumba kichuguu kalio la kununua, usoni tubu kajichubua, hakutaka ajenda mzungu kamtimua, kakomba kila kitu alichomwachia, amemwacha hoi hajui pa kuanzia. Mwantumu
Mwantumu dele bisozo mwantumu oh. Ukilewana limwaga kozo mwantumu oh. Mwantumu asira za mbogo mwantumu oh. Umetemwa kisa mkorogo mwantumu oh.
kalio nalobandia maziwa katutumua, mwili ameuchubua, kutokucha kudangia. Mwantumu we, unijutisha uzazi angali bado nakupenda.
Jimmy, Jimmy, Jimmy. Okay, cheki anajaza shazi, tumu anamwaga razi, gauni amevuta juu cha chandu yote ipo wazi, kichwa iko maji ile mbaya, piga mtungi analala, kitani ameleta msala, tumu kajitoa kafara.
Na mtazamaji, wimbo Mwantumu huyo bwana. Hivi kuna Mwantumu hapo eh?
Kiroro
Wewe ushakutana nao binafsi au na wewe ulikuwa Mwantumu wewe?
tumu anavuta, tumu iko bomba ile mbaya ni
Kabisa wa Kimwantumu, lakini vile vile yeah, mimi nikutana nao.
Au wewe na wewe mwenyewe ulikuwa Mwantumu? Mbona kama sasa hivi unang'aa sana?
Nanga maji ya Marekani.
Kuna kwamba wasanii wa kike mnakutana na changamoto nyingi sana kwenye muziki wenu. Wewe binafsi changamoto gani ambazo umekutana nazo mpaka hivi sasa?
Ya kwanza, wakati naanza muziki wangu rasmi, kwa sababu nilikuwa nimeshaambiwa kwamba Uswazi Take Away toka imetoka ni muda mrefu sana, kwa hiyo watu kukukumbuka ni ngumu. Alafu pia muziki ambao nilikuwa nimetoa, unajua mimi ni msanii wa kwanza wa kike kuimba staili ya muziki.
Naam.
Baada ya hapo ndio ikafuata sijui Sugu Gaga, ikafuata sijui wimbo gani wa Diamond Design na Amin nadhani.
Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni kama naleta kitu kipya kwenye jamii ya muziki. Na ukiangalia watu walikuwa wananiambia unaonekana kama Sister Du, kwa kuimba muziki, yeah, kuimba muziki huu hakuna mtu ambaye ataweza kukuelewa.
Naringa. Na uendani na wewe ulivyo.
Yeah, kwa mwanzo nilikuwa nasikia kwamba yani unajua afu watu ambao wanakwambia ni watu ambao wako kwenye industry ya muziki. Ni wakubwa ambao unawatizama hata wakutie moyo kidogo, lakini ndio watu ambao pia wanakwambia hauwezi, yani hiyo imba yani vitu fulani kama vya Beyonce ya nini. Unaona ni shida hii sasa. So ni mmoja wapo wa changamoto ambayo pia nimekutana nayo, lakini vile vile design ya muziki ambayo naimba ina maneno fulani hivi
Ya kipekee tena.
yeah, kwa hiyo unakuta wamama labda wanakuwa wanajua labda ni msichana yuko design hiyo, au unakuta mtu mpaka kuja kunielewa ni mtu mpaka akae na mimi anielewe vizuri.
Na kuimba aina hiyo ya muziki ni wewe binafsi uliamua, ulishauriwa na mwandaji wako wa muziki?
Niliweza kuangalia kwamba ni vitu ambavyo havipo kwenye muziki wetu na kuamua kuvifanya mimi.
Kwa hiyo ulifikiria kitu cha tofauti.
Yes.
Kwa nini kufikiria style nyingine yoyote ukafikiria hiyo?
Kuwa Sister Du katika muziki inawezekana kwa sababu naimba muziki yote, lakini kwa upande wangu mimi niliona fursa sehemu hiyo kwamba ni mtu ambaye hamna mtu ambaye amekaa hapo.
Na inalipa. Basi tukirejea baada ya michezo na burudani, tutakuja kwenye changamoto zile ambazo zinatajwa hasa mnakutana nazo nyinyi wasanii wa kike, kwamba ili utoboe kuna vitu fulani lazima utoe. Na mtazamaji wa TBC One, tupate habari za michezo na burudani. Naona tayari Ana Mwasioke yuko vizuri pale kutuletea. Ana, karibu.
Asante sana Oscar, nimefurahisha sana na Mwantumu, na baadaye kabisa tukielekea elekea ukingoni nitakuwa na maswali pia kwa Mwantumu muhimu.
Naam, karibu.
Amependeza afu mwambie.